Tuanzie huko mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amechukizwa na mifarakano inayojitokeza kwenye baadhi ya maeneo ya wilaya ya Arumeru na kukwamisha shughuli za utekelezaji wa maendeleo hususan wakati huu ambapo kumekuwa na harakati za ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwezi huu. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Inakuwaje watu wanagomea shughuli za maendeleo na nyinyi mpo hapa? Watafutwe hao watu. Kwa sababu kazi ya elimu sio kazi ya mchezo mchezo.
Miongoni mwa masuala aliyobaini Gambo ni katika kata King'ori na kuonesha kuchukizwa na kitendo cha baadhi ya wenyeviti wa vijiji kuibua migogoro na wengine kuwazuia wananchi kuchangia shughuli za ujenzi wa madarasa mapya kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Wananchi wanashindana kwenye shughuli za maendeleo. Hapa mmekaa kazi porojo tu.
Mapema wakati mkuu huyo wa mkoa akiwa kwenye zoezi la ukaguzi wa ujenzi huu wa madarasa, mtendaji wa kijiji cha Nkoasio kata King'ori Jacqueline Kimaro amemweleza kwamba kata hiyo ina vijiji 8 huku kila kijiji kikitakiwa kutoa shilingi 2,187,500, lakini vijiji vitatu ambavyo ni Nsengoni, Mborenyi na Mvungano ni kama vimegomea zoezi hilo.
Kama wewe hutaki mambo ya elimu na una uvivu wako, tafuta mkoa mwingine, lakini sio mkoa huu.
Kikao cha mwisho hapa tumetoa mpaka hata sasa hivi miti tumetoa, ni kwamba haijafikia kupasuliwa. Sisi na mtendaji tumeshiriki, hata kuamka kwenyewe sisi na mtendaji tukaamka kutafuta miti ambayo inataka ipo kwa wananchi imepasuliwa.
Iko wapi hiyo miti? Hiyo miti iko wapi? Mmetafuta kuanzia lini? Mpaka jengo linaezekwa, nyinyi mnatafuta miti tu.
Hili la juzi sasa.
Mimi niseme ukweli, watu wasiongee uongo. Kama mtendaji anazungumza kitu ambacho hajui, yeye ni mgeni. Historia ya kijiji cha Nsengoni kilikuwa jumla na kijiji hiki cha Ngwansio ambako kimemeguka kikaenda kikajitegemea kuwa kijiji. Sekondari hii wameanzisha wakiwa kitongoji, walikataa ushirikiano tukiwa tunatafuta eneo la kujenga sekondari kwa pamoja. Ngwansio wakati kijiji, yani mwenyekiti ni mmoja. Hiki kitongoji kimeguka chap wakati tulikuwa tukaribia tupate eneo la kujenga sekondari, sio kwenye hii eneo la shule ya msingi. Wakaanzisha sekondari wakiwa kitongoji wenyewe wakajitenga.
Na ule ubishi wa hovyo hovyo hatuutaki hapa. Na tabia wenye viti kipindi hiki mmeona mwaka huu kuna uchaguzi, kwa hiyo mnakaa legelege, halafu maendeleo hayaendi. Hamtafika hata kwenye uchaguzi wenyewe.
Mkuu huyo wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amekuwa kwenye mkakati kabambe wa kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wake kuhakikisha kuwa utekelezwaji wa miradi ya ujenzi wa madarasa unakamilika kabla ya kuanza kwa mwaka wa masomo mapema Januari hii. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arumeru, Arusha.